Baba, jeshi ya baba.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akitarajiwa kuandaa mkutano na wafuasi wake hiyo kesho katika uwanja wa Jacaranda.
Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana.
Na inawezekana.
Viongozi kutoka mrengo huo wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamekagua maandalizi yanayoendelea kufanyika katika uwanja huo, wakiwarai wafuasi wake wajitokeze kwa wingi hiyo kesho.
The reason why I'm doing this is because my love for this country is more than the love that I have for my own soul. Therefore, tomorrow, very early in the morning, by 6 a.m., come one, come all. Come we talk. Come we have a conversation. Come we talk about change. Change that will give you jobs. Change that will ensure that the price of fuel is reduced. Change that will ensure that the price of unga is reduced. Change that will ensure that roads are constructed across the country. That change that will ensure that fresh water is supplied in Embakasi East and in Kenya. Change that you will believe in.
Viongozi hao wakimtaka naibu rais Rigathi Gachagua kumheshimu kinara wao Raila Odinga, wakiwahakikishia wakazi kuwa mkutano huu utakuwa wa amani.
Sasa hii kiwanja inabeba watu milioni 44. Kesho tunataka tuweke watu milioni 41. Ijae mpaka itapike. So that our watu wenye wanasimama on the way of change, the wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them. The wheels of change shall crush them.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria ukaguzi huo aidha walisema kuwa mkutano huo wa hiyo kesho una umuhimu mkubwa katika kuimarisha demokrasia ya Kenya, wakiwarai wafuasi wake wanaohudhuria kudumisha amani.
Mliona tulikuwa Kamkunji, mwelekeo umeshapeanwa, mwelekeo mwingine utaongezwa kesho. Mambo ni bado inaenda polepole, na tunataka kuomba viongozi wote wale wanahusika kesho. Tunaanza na kanisani hapa saa 4, tukishamaliza kanisa tuta proceed mpaka kwa uwanja ambao ni wa Jacaranda. So tunaomba kesho, tunataka amani katika mkutano wetu. Tunaomba polisi, county police boss Bungei tupatie security, na tunaomba kila mtu akuje na amani, hakuna mtu atafanya fujo.
Hiyo nauliza wananchi wote wa Nairobi, wote wenye ambao ni wa Jubilee, wote ambao ni wa Azimio, kesho mkuje tuweze kuwa wengi.
Karibisha wageni wetu wote siku hii ya kesho inapokuja. Watu wa Embakasi East na neighbors, kujeni tukaribisha wageni wetu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.